Vita ya top 4 na msimamo ligi kuu nchini Uingereza. Leo ngoja tufute jasho kidogo kupitia ligi kuu nchini Uingereza, na zaidi ikiwa ni zile nafasi nne za juu, japo kwa sasa imeenda ndani zaidi na kufanya vita kubwa iwe katika nafasi mbili za juu za ligi hiyo, ama kwa lugha nyingine vita kati ya mahasimu wawili, ikiwazungumzia mashetani mwekundu Manchester United dhidi ya majogoo wa London Liverpool, ama tena Jurgen Klopp dhidi ya Ole Gunnar Solskjaer. Hii ni Sport Base ya Tiki TV na yangu majina ni Auckland Mudu. Gusa kitufe cha kusubscribe ili tuende pamoja. Unajua vita kati ya Manchester United na Liverpool haipo kwa mashabiki ama viwanjani tu, bali zinapokutana timu hizi hata kwa mpishano wa idadi ya vikombe vya ligi hiyo. Hivi unafahamu ya kwamba klabu ya Manchester United ndiyo klabu inayoongoza kwa kuwa na vikombe vingi ndani ya EPL kwa muda wote? Nitakwambia kitu. Manchester United ndiyo klabu yenye idadi kubwa ya vikombe vya England Premier League ambayo ni vikombe 20, huku ikifuatiwa na masimu wao Liverpool ambao kwa sasa wakiwa na jumla ya vikombe 19, yaani ni kikombe kimoja tu nyuma ya Manchester United toka ligi hiyo ianzishwe miaka ya 1888. Sasa mimi ukiniuliza ni vita gani kubwa kati ya Manchester United dhidi ya Manchester City ama dhidi ya Liverpool, nitakwambia ni dhidi ya Liverpool, kwani wakikutana wawili hawa mambo huwa mvurugano tu uwanjani mpaka hata kwa mashabiki wenyewe, japo si kwa lengo baya, ila huo ndio mpira wenyewe. Kibongobongo ni kama kusema Yanga na Simba. Sitaki nikuchoshe sana. Tutazame kitu kimoja. Ikiwa kwa sasa Manchester United ndio vinara katika msimamo wa ligi kuu England wakiwa na alama 36, alama 3 juu ya Liverpool ambao wana alama 33. Kesho wanakutana katika mchezo wa 18 wa ligi hiyo toka ianze msimu huu katika uwanja wa Anfield ama maarufu kama Machinjioni, uwanja ambao Liverpool hujigamba nao kwamba si rahisi sana kufungwa wakiwa hapo. Michezo mitano ya mwisho kukutana kwa miamba hii ya Liverpool dhidi ya Manchester United ipo hivi. Liverpool ameshinda michezo mitatu huku Manchester United hawajashinda hata mchezo mmoja na wakienda sare michezo miwili, na ikiwa ndani ya michezo hiyo mitano mchezo wao wa mwisho kukutana ulimalizika kwa Liverpool kushinda bao 2-0 kwenye uwanja huo huo wa Anfield. Ikiwa kesho tunakwenda kutazama mchezo huo majira ya saa 1:30 usiku kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Ukiachana na kelele na tambwe za kishabiki ambazo zinaendelea mtaani baina ya mashabiki wa pande zote mbili, pamoja na makocha hao pia walipata wasaa wa kuzungumza kuelekea mchezo wao, ambapo kocha mkuu wa Liverpool Jurgen Klopp amesema wamekuwa kwenye mwendo mbaya ndani ya ligi kuu England, hivyo wana kazi ya kufanya mbele ya Manchester United. Liverpool inakutana na Manchester United ambayo gari lao limewaka kwelikweli baada ya kushinda mechi zake tatu zilizopita ndani ya ligi kuu England, ambapo ilishinda mbele ya Wolverhampton bao 1-0, ikashinda pia mabao 2-1 dhidi ya Aston Villa na baadaye ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Burnley kwa bao la Paul Pogba na kuwapelekea mpaka nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi hiyo. Liverpool ambao ni mabingwa wa utetezi wa EPL wamekuwa na msimu ambao si mzuri sana ukilinganisha na msimu uliomalizika, licha ya kusumbuliwa na injuries nyingi kwa kipindi fulani, lakini pia ni issue ambayo iliwapelekea kushindwa kupata ushindi kwenye mechi tatu mfululizo ndani ya ligi kuu England, ambapo ililazimishwa sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya West Brom, kisha ikambulia sare ya bila kufungana dhidi ya Newcastle United na baadaye mchezo wake wa mwisho ilichapwa bao 1-0 dhidi ya Southampton. Hii sio Liverpool ile tuliyoizoea. Sasa wakati Klopp akisema kuwa wanahitaji kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho utakaochezwa uwanja wa Anfield, upande wa pili wa Manchester United wenyewe kocha wao mkuu Ole Gunnar Solskjaer amesema kuwa nao pia Wanahitaji pointi 3 muhimu ili kuzidi kujikita kileleni mwa msimamo wa EPL. Klopp alisema, tumepoteza mchezo wetu uliopita mbele ya Southampton na kwa kweli ilikuwa ni maumivu kwetu, wala hatukuhitaji jambo hilo litokee, ila kwa kuwa limetokea hatuna namna ya kuzuia. Lakini niliweza kuongea na wachezaji na wanajua sehemu ambayo tutakuwa tunahitaji, hivyo hilo lipo wazi. Tunajua kwamba tutakuwa na mchezo mgumu, tutaangalia kile kijacho mbele yetu kwa uaminifu kabisa. Na mchezo wetu huu ujao tutafanya vizuri ili kuondoka kwenye hali hii mbaya ambayo tupo nayo kwa sasa. Hayo ni maneno ya kwake Jurgen Klopp. Lakini sasa upande wa pili Ole Gunnar Solskjaer naye akasema ni nyasi za kijani na mistari ile yenye rangi nyeupe siku zote huwa uwanjani, hivyo ni kawaida tu, hakuna mashaka. Ukichukua muda ambao tumekuwa ndani ya Anfield kwetu ni faida na tunakwenda kufanya kazi. Hayo ni maneno ya Solskjaer. Kweli wanajiamini, lakini labda mengi yatasemwa, lakini kikubwa na cha muhimu ni kusubiri tu kuona dakika 90 za mchezo huo zitamalizikaje. Mimi sina la ziada juu ya hilo, tusubiri hadi hapo muda wa mchezo huo utakapofika. Lakini ni kutaarifu ya kwamba kiungo na mchezaji wa Manchester United Bruno Fernandes ametajwa tena kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Disemba mwaka 2020 ndani ya EPL, huku kocha mkuu wa klabu ya Aston Villa Dean Smith akitajwa kushinda tuzo ya kocha bora wa mwezi huo, na hii itakuwa ni motisha kubwa zaidi kwake. Naam, kama utakumbuka Aston Villa msimu uliokwisha walikuwa na hatihati mbaya ya kushuka daraja, lakini hao hao ndio kwa sasa wanasumbua kwelikweli nchini Uingereza, kwa sasa wakiwa nafasi ya 9 na alama 26, huku wakiwa na viporo vitatu mpaka sasa. Ina maana kama wakifanya vizuri kwenye michezo hiyo mitatu, basi tutawaona juu zaidi ya nafasi walionayo hivi sasa, na ndiyo maana kocha wao Dean Smith anahitaji pongezi kubwa sana pamoja na wachezaji wote wa klabu hiyo wakiongozwa na nyota wao Grealish. Kwa sasa ni kuage, asante kwa muda wako. Ilikuwa nami Auckland Mudu. Hii ni Sport Base ndani ya Tiki TV. Tukutane tena wasaa mwingine.